Lakini pia FIFA imeondolea Singida Black Stars adhabu ya kutosajili baada ya kulipa madeni yote ya wachezaji wao watatu. Maanake ikumbuke kwamba Singida walikuwa wanadaiwa, kulikuwa na stahiki ambazo zilikuwa hazijakamilika, so ikawa ikaleta kikwazo kwamba Singida kutokusajili tena. Awali Singida ikumbuke kuwa walipigwa rungu la FIFA baada ya kushindwa kulipa stahiki za wachezaji wao watatu ambao ni Mbaraka Hamza, Amade Momade na Mamu Bola. By the way, walikuwa bado hawajapata stahiki zao wachezaji hao, so ikapelekea kama ni vikwazo hivi kwa klabu hiyo kuweza kufungiwa kutokana na kile ambacho kimetokea. FIFA bwana waliwapiga rungu kali sana, hivyo mpaka sasa hivi nadhani kila kitu kimekamilika, and then pia mambo mengine yanaweza kuendelea kutokana na kile ambacho kimezungumziwa zaidi. So Singida Black Stars nao wako free, so wanaweza kuendelea kufanya usajili by the way. Lakini pia kwa upande wa pili ni kwamba kuna vilabu ambavyo vinaendelea kutumikia adhabu hiyo kutokana na madeni ambayo wanadaiwa. Mfano wa hizo klabu ambazo bado zinaendelea kutumikia adhabu ya kutokusajili wachezaji wake ni kwamba kuna Pamba Jiji, kuna Mtibwa, and then kuna Coastal Union na pia kuna Fountain Gate. Hao wote bado hawajakamilisha, bado wanadaiwa manake kwa kile ambacho kutokana na madeni ambayo wanadaiwa. Hivyo FIFA wamewafungia kabisa kutokusajili wachezaji wapya hadi pale ambako watakamilisha stahiki zote ambazo zinastahili kama FIFA ambavyo wanataka. Yaani manake wao watakiwa wakamilishe madeni yote ambayo wanadaiwa, huku mfano mzuri kama walivyofanya Singida Black Stars, kwa kuwa wao wamekamilisha kila kitu na wamemaliza, hivyo wanaruhusiwa kuweza kufanya usajili pia mpya. Aha, so hizo klabu zote kama zitafanya hivyo, basi wataanza kuruhusiwa kuweza kufanya usajili kama kawaida, yani kama ilivyo ada, na utaanza kusikia story za wachezaji ambao wanasajiliwa pia, vitu kama hicho. Lakini pia mimi ni Said Said, usahau kusubscribe, nenda pale YouTube andika Mponela Updates, utaweza kupata updates zote ambazo zinakuja kila itwapo leo. Bye bye.